Mtazamaji, dakika 30 zimekwisha kwenda, sasa hivi tumebaki na 15 ambazo zimesalia, na sasa hivi tuna mwanadada anaitwa Beki, ni mkurufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, na anatueleza mengi kuhusu usuli wake na swala la umuhimu wa kula vyakula vyenye virutubi. Nana, karibu kwenye studio zetu. Vipi hali zako?
Asante sana. Hali yangu ni njema, labda yako.
Naona tabasamu akinua kweli.
Naam, ni furaha.
Siri ya tabasamu ni gani?
Furaha kweli kweli, Mungu amenisaidia hapa nilipo. Ni baraka tu. Naam.
Sisemi kitu maanake ni msimu wa Krismasi, watu wanavaa tabasamu.
Naam. Enyewe.
Naam, usuli wako ni upi na waitwa nani?
Mimi naitwa Beki ama Rebecca Sila na nasomea Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Naam.
Nafanya Kiswahili na muziki.
Uko cha ngapi sasa hivi?
Niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Naam.
Sisemi kitu.
Halafu napenda sana Kiswahili, tena napenda sana muziki.
Ah.
Naam. Kwetu nilikotoka ni Makueni County, mimi ni Mkamba.
Mkamba Mswahili, eh? Sisemi kitu, mambo mazuri eh.
Mkamba Mswahili. Haya yote sasa ni yangu.
Tuseme wewe ni Mswahili kwa ufupi.
Mimi ni Mswahili.
Maanake Mswahili anaweza kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha.
Naam.
Naam.
Haya yote ni yangu. Naam.
Sasa kilichokuchochea mpaka ukapenda lugha ya Kiswahili ni nini? Ama ni nani huyu?
Kilichonichochea sana ni mwalimu wangu wa Kiswahili nikiwa shule ya upili.
Aitwaje, tumvishe koje?
Alikuwa anaitwa Bwana Masaba. Alinifunza vyema na akanishawishi kwamba nikiendelea na Kiswahili kitanipa na pia Kiswahili kitanipa ustaarabu, tabia njema.
Naam.
Naam.
Na wajua Waswahili wanasema Waswahili ni wastaarabu, ama Kiswahili na ustaarabu.
Naam. Naam.
Mavazi, hata ndio maana naona vazi lako refu lenye heshima. Ehe. Labda kwa niaba yule mtazamaji, mtajie tu mifano ya mavazi ya Waswahili.
Mifano ni kama dera. Nafahamu dera na nguo zenye heshima, hivyo hivyo.
Naam.
Lakini pia wakienda kule baharini katika tuseme burudani zao, wanaweza vaa nguo fupi zenye sijui nizielezaje. Naam.
Yaani kuvaa, mtu avae tu vile anavyotaka, ila avae kwa madhumuni fulani.
Naam, afaa kuwa na madhumuni fulani.
Aha. Naam.
Kwanza ajiheshimu mwenyewe, kwa sababu ukijiheshimu hautavaa isipofaa.
Naam.
Naam.
Sasa kwa sababu wewe ni Mswahili, maanake sasa hivi tunazungumza Kiswahili, tamaduni zetu, msimu wa Krismasi, na katika ile ustaarabu ambao ulikuwa umeutaja, na katika ustaarabu kumbuka kuna mambo na mavazi, kuna lishe bora, kuna zile starehe duni duniani.
Naam. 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 Naam.
Kwanza msimu huu kuna jamaa ambao wanapiga starehe ambazo nyingine ni nzuri na nyingine ni duni.
Naam.
Mifano ya starehe hizi ni kama gani?
Kweli. Starehe duni kwanza, pale ambapo wengine wanaenda kujikita katika ulevi kwa sababu wanasema wanajiburudisha.
Naam.
Wengine wataenda kufanya mambo na ngono ambayo hayafai kabisa.
Ni kinyume, si vizuri.
Kusema ni kinyume na sheria kwanza.
Naam.
Watakuwa wakidai watakuwa na madai ya kwamba wanajiburudisha na hakuna mtu anafaa kuwafuatilia ama kujua hali yao ama hata kuongelelea jambo hilo.
Naam.
Naam.
Starehe nyingine duni duniani?
Tunaweza sema wengine wataamua kuibia wengine wenye wametafuta mali zao pengine. Kwa sababu pia wao wanataka kusherehekea huu msimu waona.
Naam.
Naam.
Kuna wezi au walaghai.
Kuna wizi na ulaghai wingi waona.
Msimu wa Krismasi.
Naam.
Mtazamaji unaambiwa ujichunge. Ana hawa jamaa wanaitwa wachopozi. Ni wale ambao wanatumia dole mbili katika kuiba. Wanaweza kukufanyia maish ish kidogo, labda ukiwa umezubaa zubezube ukafanyiwa makamuzi, labda kama ulikuwa umeweka hela kwenye mfuko Labda hizo hela zikakwenda.
Unachomoa.
Mwanadada Beki anatuambia jitahadharishe kabisa, ziba ufa kabla hujajenga ukuta msimu huu wa Krismasi.
Kweli.
Na Beki, kuhusu masuala ya vyakula, maanake hapo awali tumekuwa tukizungumza kuhusu chakula.
Mm.
Wale jamaa zangu wawili ambao wametoka dakika 30 za kwanza walikuwa wanatueleza kwa kina kuhusu umuhimu wa chakula na mifano ya vyakula mbalimbali ambavyo tunapaswa kula.
Mm.
Kwako wewe kwanza, naona ni mtoto wa kike, na mtoto yote wa kike mimi nahisi kwamba ni mpishi.
Naam. Naam.
Na yule mwanamke ambaye hawezi kupika, yule yani shida gani hii?
Ana shida zake.
Hebu.
Tuseme alilelewa na mama, tuseme wazazi wake hawakumpatia wakati wa kujifunza, walimfanyia kila kitu. Walimpikia, pengine alikuwa na yaya mwenye alikuwa anamfanyia hizi kazi zote, pengine alikuwa anakula kwenye hoteli kubwa kubwa, hakupata nafasi ya kujihusisha katika mapishi yenyewe, waona.
Lakini Waswahili wanasema, ama si Waswahili tu, binadamu yeyote katika ule ufanisi wake ni muhimu ajitume ama awajibike. Mbona msichana hata kama umelelewa labda tuseme umedekezwa, unajua kuna ile midekezo ambayo kidogo inamfanya mtu achachafyande ama asiwe ni mtu wa kufanya kuwajibika katika jamii.
Odeke. Kweli kabisa.
Mtoto wa kike ambaye hawajibiki katika jamii afanye nini hivi sasa msimu wa Krismasi?
Ha, msimu wa Krismasi atakuwa na changamoto nyingi kwa sababu hatakuwa na uwezo wa kujihusisha katika mambo kama hayo.
Naam.
Pia anaweza sema huyo mwanadada anaweza chukua huu muda ajifunze hayo ambayo hakujifunza wakati wa awali tuseme.
Naam.
Naam.
Naam, huu muda wa Krismasi ni msimu mzuri sana mtazamaji, unaambiwa kwamba chukua nafasi yako ujifunze zile kazi ambazo kidogo zimekulemea, si kusoma tu, si kunywa tu, bali ujifunze pia katika mapishi. Na Beki hapa anatueleza, anatuongoza kuhusu ni nini ambacho tunapaswa kufanya msimu wa Krismasi, na vile vile anashughulikia kuhusu historia ya vyakula na umuhimu wake. Kuna vyakula ambavyo vina historia ndefu, kuna vyakula vya kitamaduni na hivi vyakula vya kisasa.
Naam. Naam.
Kwa kauli yako tu, unaweza kumweleza nini yule mtazamaji historia ya vyakula?
Asante sana.
Naam.
Nikiongelelea kuhusu historia ya vyakula, kuna vyakula vya kitamaduni na vyakula vya sasa hivi, tuseme kizazi hiki tu, waona.
Naam. Naam.
Vyakula vya kitamaduni tuseme kama mahindi, maharagwe, pojo, vitu kama hivyo ambavyo sisi wenyewe tunavipanda, halafu twazitumia kama chakula.
Naam.
Tuseme kama mahindi inatupa nguvu tukishaipika na tukila, inatupa nguvu zaidi, tunakuwa na nguvu, waona.
Naam. Ambapo hata unaweza kubeba matofali labda zaidi ya 20, eh?
Waweza beba matofali? Naam, ni kweli, kweli kabisa.
Naam. Hata naona kuna washikaji kina dada siku hizi wanafanya kazi za sulubu, unajenga, unapata jamaa anakwenda kwenye ghorofa ya 5 kule, nainua mawe.
Naam, wapo. Na wewe bado unamfuata. Mm. Kweli kabisa.
Si mchezo. Kisa ni hivi vyakula ma.
Ni hivi vyakula vya kitamaduni waona. Ukikula maharagwe pia yajenga mwili wako waona. Tuseme maziwa ya kukamua kwa ng'ombe, kukamua kwa yule mbuzi. Yaani yatoka moja kwa moja kutoka kwa yule mnyama waona. Si ya kununua tena na yenye iko na imepakiwa kwa pakiti pale.
Naam.
Hapana, ni yenye sasa ya kukamua, wakamua mwenyewe, waenda kuitengeneza mwenyewe, ina virutubishi vyote waona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiitumia, inakupa nguvu zaidi, unakuwa sasa una nguvu maradufu niseme. Naam, kila kitu inakuwa sawa.
Ngozi inalainika na kuwa laini kama bafta.
Mm.
Vizuri, eh.
Naam, ukiangalia pande mwingine wa pojo, ukila pojo, hapo unakuwa, yani ina virutubishi vingi pia pojo yenyewe waona.
Naam.
Halafu, twende miogo ipo. Kuna viazi vitamu. Viazi vitamu ukivila asubuhi, hata hufai kuuliza chamcha.
Kwa sababu ina nguvu zaidi, waona.
Mhm.
Alafu ukitumia tena mihogo ina kazi zile zile kama viazi vitamu, waona.
Mhm. Naam. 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 Mhm.
Tukiangalia pande ya mboga, kuna mboga ya kienyeji ile ambayo watu wameitupilia mbali kwa sababu wasema haileti shangwe kuonja.
Naam. Naam. Mhm. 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 Hizi mboga za kienyeji mifano kuna?
Kuna kunde, kuna terere, kuna michicha, kuna saga, hizo vitu zote za sijui kama zina majina yao ya Kiswahili, pengine ni ya kitamaduni tu mahali zinatoka, unaona.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hizi mboga huwa zinatumika sana kama dawa kwa mwili wa binadamu.
Mhm. Naam.
Unapata ukila ile mboga, si mboga tu, lakini ni dawa na pia ina virutubishi, unaona.
Mhm.
Kwa hivyo kazi ya hizi mboga ni gani?
Mhm.
Inakukinga na maradhi, waona.
Mhm.
Unapata ukizitumia hizi mboga, hauna maradhi, umejikinga nayo, unaona.
Mhm. Naam. Mhm.
Ikikupata haina nguvu kwa sababu nguvu zishaharibiwa na ile mboga yenye unatumia.
Mhm. Mhm.
Siku hizi tunazo sukuma, tunazo sana sana sukuma, kabichi, zile ambazo tunaweza sema zimejaa asidi, zimejaa vitu ambavyo vinaathiri afya pengine kuliko.
Naam. Naam. Mhm. Vinaathiri afya. Naam. Mm. Kwako wewe unapenda mboga gani?
Napenda kienyeji sana mimi.
Mhm.
Kwa sababu napenda terere na mchicha.
Kienyeji haswa gani? Mm. Ule mboga mtelezo ule ambao uteleza inakuwa kama kamasi. Inaitwaje?
Mrenda.
Huo mrenda huo.
Naam.
Pia wapenda ma
Nishaikula mrenda.
na ina kazi gani kama msomi?
Nadhani tu ni mambo na afya tu.
Mm. Mhm.
Naam.
Mhm. Sasa kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, huu msimu wa Krismasi na hapo awali tumesikia vichwa vya habari, kumekuwa na mambo mitafaruku ya watoto wa kike labda kudhulumiwa.
Naam. Naam.
Huu mwezi uliopita watoto wengi wa kike wanazidi kulia kwamba watu wanawadhulumu katika maswala tofauti, labda kama ni kielimu, kama ni dhuluma za wanawake, ziko nyingi tu. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na ni msimu wa Krismasi, starehe ziko nyingi ambazo ni duni duniani.
Naam. Naam. Kweli.
Ungesemaje ama ungemwambia yule msichana pale nje ambaye ni mtoto wa kike, labda ni wa umri wako ama ana umri tawili, anaweza kuwa ni mama kule nyumbani, anaweza kuwa ni mke nyumbani, anaweza kuwa ni mtoto wa kike ambaye bado anasoma shule ya msingi, ungemwambia nini msimu huu wa Krismasi?
Naam. Naam. Kweli.
Afanye nini?
Asante sana.
Naam.
Naweza msikilizaji naweza mwambia kama ni msichana kama mimi,
Mm.
anafaa kujijua yeye mwenyewe ni nini anahitaji maishani na ni nini anahitaji kutoka kwa watu wengine.
Naam. Naam. Mhm.
Kama anataka maisha yake yaendelee vizuri, wakati huu si wakati wa kujihusisha na mambo ambayo hayafai, kama kujihusisha na ulagaha, vitu kama hivyo, ama wizi, makundi mabaya mabaya, hapana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Afaa kuchagua kundi lake. Kama ni marafiki, anafaa kuwachagua vyema pia.
Mhm. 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 Naam.
Asikuwe
Mhm.
na mambo mengi kama kutoka nje, kwenda mahali ambapo hajulikani ako wapi.
Mhm. Naam. Mhm.
Pengine akienda mahali afaa kusema ameenda wapi, unaona.
Naam.
Alafu pia huu wakati ni wa kujihusisha na Mungu zaidi kuliko mambo ya dunia.
Mhm. Jihusishe na Mungu. Na Beki, labda takrima zako za mwisho kwa niaba ya yule mtazamaji. Naam, mwambie una nini cha mwisho.
Cha mwisho ni
Ukitizama kamera. Naam.
afaa kujipenda tu.
Mhm.
Ukijipenda utapenda haya mambo yote haya mabaya ya kufanyikia wewe mwenyewe.
Mhm.
Na pia hautapenda mwingine afanyikiwe pia hayo.
Sisemi kitu na Beki hapo anafunga kazi. Awali tumekuwa na washikaji wa nguvu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Tunatamatisha kipindi kwa kueleza kwamba hoe ni kwa mwenye kutizama kipindi cha Kiswahili cha Mawimbi ya Lugha. Asitizama kipindi cha Mawimbi ya Lugha ana hoe gani? Tuonane Jumapili ijayo, Mungu akipenda. Kwa heri, mie nimekuwa nahodha wako Padironga. Masaalam.